Makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara akihojiwa na BBC akielezea sababu ya chama hicho kupoteza imani ya wafuasi wake pamoja na wanachama wa chama hicho. Lissu amesema sasa hivi mwenyekiti Freeman Mbowe akiitisha maandamano atajitokeza yeye na binti yake. Tumewakosea imani sana wanachama na wafuasi wa Chadema. Haya mapendano yasiyokuwa na mpango, mnasema huyu rais ni mtu mzuri na mmempa tuzo ya maridhiano, na kwenye mkutano wa hadhara unasema na kuonyesha huyu rais hana shida yoyote, alafu wanachama wako wanatekwa nyara na kuuawa. Na kwa sababu hushasema rais hana shida yoyote, huna mapendano na ni raha tupu. Tunamwambia mwananchi gani aandamane kwa sababu mzee Ali Kibao ameuawa kisha akafuata Tundu Lissu, ama inakuwaje? Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo alikuwa ameyazungumza Lissu wakati akifanyia mahojiano siku ya leo. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza anasema ukisikia kutukanwa ndo huku ambako Lissu ameshaanza kulia valanga. Mwingine anasema sasa sera zimekosekana, sasa ni hukumu juu ya hukumu. Mwingine anasema kwamba ukisoma kwa umakini utajua kwamba Tundu Lissu na Mbowe kuna kitu ambacho wanatafutiana. Mwingine anasema Lissu ni mtovu wa nidhamu sana, maandamano yaliitishwa na kamati kuu ya chama, sio Mbowe. Lakini mtu mwingine anasema kwamba da, kweli leo Lissu ni wa kuongea hivi hivi, maandamano aliitisha Mbowe mwenyewe, kumbe wewe Lissu hukuwa sehemu ya yale maamuzi, so uligoma kujitokeza ili Mbowe aaibike, huo sio uhujumu. Lakini mtu mwingine anasema kwamba amesahau kuwa yeye alikimbia. Mwingine anasema sio kweli, maandamano ya mara ya mwisho wote tulishuhudia nguvu kubwa ya dola ndio hiyo iliyozima maandamano. Lissu kigeugeu sana. Mwingine anasema huyu jamaa ni mtu wa ajabu kweli kweli kutokea Chadema, mbona mlikosea sana kuwa naye huyu jamaa. Mwingine anasema kuna mtu aliniambia Mbowe ni CCM B, nilimtukana ila sasa namtafuta nimuombe radhi. Mwingine anasema hata Ntobi na Yeriko hawajatokea na ndio wajumbe watakaomsababishia jamaa aweze kuwa na pesa. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Tundu Antipas Lissu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.